Ninatamani niseme neno kutoka katika Injili kama ilivyoandikwa na Luka Mtakatifu sura ile ya pili. Nitasoma mistari mingi, lakini nitasema, Mungu anijalie, natamani niseme kwa ufupi, kuanzia mstari wa 41 mpaka wa 51. Sura ya pili ya Injili kama ilivyoandikwa na Mwinjili Luka, mstari wa 41 mpaka wa 51. Kwa jina la Yesu ninasoma. Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka wakati wa sikukuu ya Pasaka. Na alipopata umri wake miaka 12 walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu. Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao, yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu, na wazee wake walikuwa hawana habari. Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara, wakaenenda mwendo wa kutwa, wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao. Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu huku wakimtafuta. Ikawa baada ya siku tatu wakamwona hekaluni ameketi katikati ya walimu akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na wote waliomsikia walistaajabia fahamu zake na majibu yake. Na walipomwona walishangaa. Na mama yake akamwambia, "Mwanangu, mbona umetutenda hivi? Tazama, baba yako na mimi tulikuwa tukikutafuta kwa huzuni." Akawaambia, "Kwani kunitafuta? Hamkujua ya kuwa imenipasa kuwamo katika nyumba ya Baba yangu?" Nao hawakuelewa na neno hilo alilowaambia. Akashuka pamoja nao mpaka Nazareti, naye alikuwa akiwatii, na mamaye aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Amen. Amen. Jamani, alipotimiza miaka mingapi kama tumekwenda pamoja? Miaka mingapi? Alipotimiza miaka 12. Hii habari ni habari inayomhusu historia ya Yesu Kristo. Kwa mara ya kwanza anapelekwa Yerusalemu, mahali ambako wazazi wake walikuwa wanakwenda kuhiji kipindi cha Pasaka kama ilivyokuwa desturi. Jamani, desturi nafikiri inaeleweka, si ndio? Yaani desturi ni utaratibu unaojirudia. Desturi inaweza kuwa ni mazoea. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda Yerusalemu kama utaratibu, kama desturi ilivyokuwa. Kilichoongezeka hapa ni kwamba Yesu alipotimiza miaka 12 waliondoka naye. Miaka 12 tu wakaondoka naye. Kwa taratibu za Kiyahudi, mtoto akifikisha miaka 12 ndio alikuwa anaruhusiwa kupelekwa Yerusalemu kwenye hekalu lile lililojengwa na Sulemani. Alikuwa anaruhusiwa sasa kwenda, kwamba yale tuliyokusimulia kwa miaka yote sasa twende ukaanze kuyashuhudia wewe mwenyewe. Haleluya. Ukifuatilia fuatilia kihistoria, inawezekana ndiko ilikotokea ibada ya kipaimara, kwamba ikifika miaka 12, kuanzia miaka 12 unatakiwa uwe unapata mafundisho ya kipaimara, ambapo baada ya hapo leo ukiwa na miaka 12, maana ulibatizwa kwa kusimamiwa na wengine, kwa imani za wengine, lakini ikifika miaka 12 unaanza kusimama wewe mwenyewe. Haleluya. Sasa hawa wazazi walimbeba Yesu wakaenda naye kama ilivyokuwa desturi, na hata leo wako watu wamewaleta watoto wao kwenye kipaimara kama nini? Kama desturi, kwamba Moravian lazima. Sasa mtasumbuka kidogo bwana nani, mtasumbuka sababu sio wengine kutulia.
Na mimi nilitaka niwe mtulivu tu, niwe pale, ungeniambia nishuke hapa. Hapa mtapata shida kweli. Wameleta watoto hapa kama desturi. Tena wengine wameleta watoto kwenye kipaimara. Sherehe zilizoko huko nyumbani ni kufuru tupu. Kwa nini? Kwa sababu huo muda ndio watu wanalipiza. Tumechanga sana kwa watu, ni muda wa mimi kufanya nini? Kuchangiwa. Mpaka inafika mahali mtoto anapata kipaimara, sherehe unayoiona sio ya kipaimara kabisa. Na ndio maana hata leo Mama Kingura tutafanya hilo zoezi. Kila mtoto atashika chombo chake shukrani ya kipaimara, kila mtoto ashike ili tuone. Alafu wewe Mama Kingura, wewe huna pikipiki, tembelea sherehe zote leo. Alafu tuone kama kinafanana. Au wazazi wote wanapeleka wapi watoto? Wote wameamka watano wote kwa wakati mmoja, vipi? Bwana asifiwe. Ukitembea huko kuna masherehe ya upagani. Kwa nini? Wazazi wameshindwa hata kujitegemea wao wenyewe. Utawaambia bwana, vipi mbona mipombe mingi? Sasa unajua sasa marafiki zangu, mtoto hatuzai kwa pamoja. Haleluya. Ndio maana Biblia inasema mwana mwenye hekima humfurahisha baba yake, sio baba zake, si ndio? Mpumbavu ni mzigo wa nani? Mama yake, sio mama zake. Lakini leo watu wameshindwa kucontrol sherehe za kipaimara kwa sababu watu wameingilia, kwa sababu wametoa michango. Sisi hatuwezi kuja kwenye sherehe kama hakuna pombe. Kwa weka pombe. Ninakuonya kwa jina la Yesu, acheni ushamba wa kuandaa mipombe kwenye sherehe ya kanisa. Acheni ushamba. Mtoto kafundishwa hapa siku yake ya kipaimara ndio anajifunza kunywa pombe. Kweli? Nyinyi wa Moravian, nani kawaroga nyinyi? Kwa nini nasema? Unajua rafiki zangu, ngoja nikwambie, mtoto akiharibika sio wa rafiki zako, ni wa kwako. Na marafiki zako wanasema pungwani kama babake tu. Ndio. Msipende mambo ya kijinga, acheni hizo. Haleluya. Haleluya. Fuatilieni nini mlioko kanisani muda mrefu. Mtoto baada ya kupata kipaimara wengi wao wanakimbia kanisa. Upagani mwingine waliokuta kwenye sherehe. Kwa nini? Tunaleta watoto kwenye kipaimara kama desturi, sio kumtafuta Mungu kama desturi. Ndio maana Yesu alipoenda naye Yerusalemu kama desturi, yeye aliwaonyesha kinyume cha desturi ni kutafuta uso wa Bwana. Haleluya! Biblia inasema zilipotimia siku zao za desturi kuabudu, wao waliondoka, yeye ndiye alikuwa anaanza ibada. Yaani wanapoondoka wao, Yesu ndiye anaanza nini? Ibada. Wakaondoka wakijua yuko pamoja nao, kumbe amemwacha wapi? Yerusalemu. Haleluya. Haleluya. Naona nikienda njia hiyo nitachelewa huku, ngoja nirudi. Mimi nataka nirudi kwenye familia na malezi. Huku tutaki sana kwenda. Miaka 12 inaashiria ya kwamba mtoto ameanza kujitambua, si ndio? Si unaelewa Yesu mama yake alipomwambia, kwa nini kututaabisha? Mimi anasema baba yako na mimi tumekuwa tukikutafuta kwa muda wa siku ngapi? 3. Yesu anajibu, kwani kunitafuta? Maana kwa nini mnanitafuta? Si ndio? Kuna neno linalosema hamkujua kama imenipasa. Unaelewa maana imenipasa? Anayesema imenipasa maana yake anajua wajibu wake, si ndio? Neno imenipasa huwezi kuzungumza kwa kuropoka ropoka tu. Anayezungumza kwamba imenipasa kutunza familia, huyo ni mzazi anayeelewa wajibu wake, si ndio watu wa Mungu? Mke wake mtu akitembea bila nguo anasema lawama imenipasa nisibebe mimi mume. Kwa nini? Kwa sababu mke wangu ametembea bila nini? Nguo. Ni wajibu. Kwa Yesu Hajui nini kama imenipasa, anajua wajibu. Ngoja niseme mambo machache. Ukiona una mtoto wa miaka 12 unamwamsha kwenda shule, anza kuingia hasara mapema. Nashukuru mmetulia. Hivi ndo naanza sasa. Ukiona una mtoto amefika miaka 12 mnamwamsha kwenda wapi? Shule. Lazima mmoja wapo atakuwa taira, kama sio mzazi, mtoto. Kiafrika na kibiblia haikubaliki. Mtoto akifika miaka 12 anapaswa kujua ya kwamba anasoma kwa ajili yake, wala hasomi kwa ajili ya wazazi wake. Uongo kweli, watu wa Mungu? Niko hapa, wewe sio rafiki yangu. Wewe wazazi wako walikusomesha kwa ajili ya wazazi wako? Kuna mzazi hapa, kuna mtu yuko hapa kila mwezi anatuma 100,000 kwa wazazi wake? Nani? Hakuna. Tunakula na mabebi zetu tu hapa mjini. Haleluya. Haleluya. Mimi nimeuliza mara kibao, nani anayetuma kila mwezi 100,000 kwa wazazi wake? Haijawahi kutokea. Kwa hiyo kama hauwezi kutuma kila mwezi 100,000 moja, kwa hiyo wazazi wako walikusomesha kwa ajili yao au kwa ajili yako? Unaanza kutambua ukiwa na miaka mingapi? 12. Narudia tena, ukiona unamwamsha mwanao kwenda shule akiwa na miaka 12, mmoja wapo kati ya hawa anayeamshwa au anayeamsha atakuwa na tatizo fulani. Yaani anza kuelewa kabisa kwamba hapa nimeingia sana. Na kama uko mtoto uko miongoni mwa hawa walioko hapa, una miaka 12 na kuendelea, unaamshwa kwenda shule, anza kuelewa kabisa kwamba wewe ni mzigo wa familia. Na bahati nzuri mimi nilivyo, sitegemei mimi nishangilie muda wote, ila mwe mnatafakari mnachoongea. Mimi nikimaliza hapa, kila mmoja ataanza kujichunguza kwenye familia yake, mimi ni taira au mwanangu taira? Yaani haiwezekani mtoto wako ana miaka 12 unamwambia acha kuchezea kisu kitakukata. Mmoja wapo hapo lazima ni taira. Lakini ninavyoongea leo hivi, haleluya kanisa la Bwana, hivi ndivyo mnavyolea watoto wenu, ndivyo mnavyolea. Ndio maana dunia ya sasa mambo ya ovyo yanashangiliwa zaidi kuliko mambo ya maana. Kwa nini? Yaani namna tunavyolea watoto wetu tofauti kabisa na sisi tulivyofanya, tulivyolelewa. Wazazi wetu sisi walitutengeneza watu wa kupambana na maisha. Sisi tunatengeneza kizazi cha wanaoletewa wakati mazingira yao ni magumu kuliko ya kwetu sisi. Una mtoto wa miaka 12 anaoga bombani, lazima kuna shida mahali. Ukimwambia unaoga bombani, kwani kuna shida gani? Kuna shida mahali. Alafu nasikia Junior, majunia yenu, si ndio? Junior, usioge bombani Junior. Si ndio mnavyoitaka majina yenu hapa? Junior. Yesu Kristo alipoteza miaka 12 anasema, hamjui ninyi wazazi kwamba mimi nimekuwa sasa? Hamjui. Mtoto akifikisha miaka 12 lazima abadilishe mfumo wake wa kuongea. Lazima kabla hajaongea na mzazi wake aangalie mudi ya mzazi wake. Yaani mtoto wewe umekasirika naye anakuja tu, baba nataka hiki. Ndio maana wanabondwa watoto wa sasa hivi wanabondwa kweli kweli. Yaani angalie kwamba huyu mzee leo kachafukwa na yeye analeta. Na wauliza Siwiti, wewe kwenu kule Mbozi kule kijijini kule bushi kabisa kule, ashukuriwe Mungu amekubariki hapa mjini. Ulikuwa unamwangalia kwanza mzee, leo anakaribishika, si ndio jamani? Mzee kaukunja uso wake namna hii, utaomba maziwa tulikuwa tunafuga ng'ombe. Haleluya. Lakini watoto wa sasa hivi tunalea hawajui hata kwamba leo huyu mzee.
Kachafukwa. Hawajui kabisa kwamba mama hapa kachafukwa. Haleluya. Leo si tunao vijana miaka 25 akikosa ugali nyumbani anamnunia mamake, si ndio? Hapo katika familia sasa hivi ukishaona limepita tangazo, ukikuta tumekula, atakayekuja zaidi ya saa 2 tukila, usiulize. Tangazo hilo hawatangazwaji watoto, wanatangazwaga watu wazima, si ndio jamani? Bwana asifiwe kanisa. Nazungumza habari ya maisha kabisa. Ukiona tangazo hili linatangazwa kwenye familia, huwezi kumwambia mtoto wa miaka 2. Ukishaona unasikia hilo tangazo ndio umekuwa. Leo hii umekosa ugali nyumbani, unamnunia mama yako. Yaani baba yako anamnunia na wewe unamnunia. Wewe ni nani sasa? Wewe ni mzigo. Haleluya. Haleluya. Wale wenzangu na mimi ambao tulikimbiza kuku tukaambulia kula miguu na kichwa na mabawa, nyosheni mkono. Unaona? Unaona mlivyo na akili ya kutafuta. Hawa mnaokula nao firigisi mmewaona lakini. Maana sasa hivi tunao watoto kuku akipakuliwa akiwa kwenye mnaweka pamoja, si ndio? Zamani sisi Wanyakyusa walikuwa wanasema fyajugi, yani havitamka hata kutamka fyajugi, chombo kinakuwa cha tofauti. Yaani kila kitu chakula cha baba kinakuwa tofauti, kuanzia kwenye chombo mpaka aina ya chakula tofauti kabisa. Hawa tunawagonga nao mapaja ya kuku hawa sasa. Ukichelewa wewe baba kuja kupakua, unakuta wamepiga kila kitu, wamekuachia mgongo na antena ya nyuma hivi, si ndio? Utasikia wewe Mama Junior. Mama Junior, mbona leo mboga? Basi wamekula wakina Junior. Wakina Junior, si ndio? Wakina Junior marafiki wa mama zao sana wakina Junior. Amekula Junior. Unajua sisi tulishakulaga, wacha tu wale vizuri. Junior. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuliambiwa kamata kuku wanangu, mle kuku leo, si ndio watoto? Mnakimbiza tena kuku wale walikuwa wanakimbia hawachoki. Tofauti na hawa sasa hivi, hao ukikimbiza hapa hapa kachoka. Mnakimbiza kweli kweli, lakini mnamkimbiza, mnajua kabisa atakachoambulia hapa mabawa, kichwa, miguu. Mkienda mbali zaidi utumbo na mchuzi mwingi. Haleluya. Brother niamini kutoka KKT, si ndio ilivyokuwa? Mpaka tukawa tunatamani siku moja nikiwa baba nitaenjoy. Leo watoto wetu wanatamani kwa baba. Kuna jambo gani jipya? Kama ni firigisi wamegonga, kama mapaja washakula, kama chumbani washaingia kuliko sisi wenye ndoa. Kuna haja gani? Haleluya. Haleluya. Lakini Yesu anasema mnanitafutaje? Mimi nimekuwa naanza kujua wajibu wangu, imenipasa, ni wajibu wangu kushinda nyumbani mwa Baba, ni wajibu. Mmenileta na shukuru, hata kama mlinileta kwa desturi, lakini maadamu mmenionyesha njia, nimeishika njia. Haleluya, nimeishika njia. Kwa nini mnanitafuta? Mmenionyesha njia, nimeishika njia. Leo mtoto wako wa miaka 12, ngoja tu niendelee kusema miaka 12, wewe pimaga ufahamu wa mwanao, kama huyu atakuwa mkarimu au atakuwa mchoyo. Jitolee tu siku hiyo, baba nyamaza, mama nyamaza, weka ubwabwa kwenye hotipoti, mboga weka hapo, mwambie anza wewe kupakua. Utajua kabisa huyu ni hatari. Angalia mlima anaweka, angalia hata wenzake wako wangapi kule nyuma. Miaka 12 kama hawezi kubalance kwamba tuko idadi gani, nichukue kwa kiasi, huyo ni asili ya uchoyo. Wale wataalamu mlioko huku matabibu, mnafahamu akili ya mwanadamu, ubongo wa mwanadamu unapokea kwa zaidi ya asilimia 80 chini ya miaka 3, si ndio? Miaka 3. Na unaacha kupokea nafikiri kuanzia miaka 25 unaanza kupokea kidogo 25. Sasa 12 Nani? Kimewekwa chakula pale, anapakua mboga mpaka anashikilia na kijiko na mkono pale juu. Anakupa tafsiri ya kwamba huyo akishaanza kujitegemea huyo, wazazi wake msipoomba kwa kupiga magoti watumie hela hawakumbuki. Ninawaambieni, Mungu ametupa ishara za kujua watoto wetu walivyo, isipokuwa hatuzitumii vizuri. Tunawajaribisha watoto. Mtoto wa zaidi ya miaka 12 ukimpa 10,000 mwambie nenda katumie kwenye sikukuu, akirudi mwambie umebakiwa na shilingi ngapi? Ni vipimo. Unakuta anasema kwani nimekopa na kukopa ile, kwani ilitosha? Akiwa ni wa kiume, jiandaeni wazazi kulala na nini? Na njaa. Haleluya. Lakini pia hatari mwingine anasema, kwani nafikiri nimetumia yeye? Kwa kuwa nilishakula nimerudi nayo 10,000 ile nimetunza nayo, hiyo hatari nyingine. Hatari nayo. Haleluya. Sasa muulize aliyetumia yote 10,000, muulize umetumiaje? Kwenye kukueleza yale matumizi kuna ashiria tuko salama au hatuko salama. Utamsikia nikanywa soda mimi, utaona vitu amevipanga vya aina nyingi, wewe mwenyewe na hapa nyumbani ulikula. Kuna mtu yeyote labda umemsaidia? Ah, wapi nisaidie, kila mmoja na wazazi wake. Tayari. Haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya. Mtoto wa zaidi ya miaka 12 unamtuma dukani kanunue vitu vitatu vinne, akirudi anakuja kuuliza tena, ulisema? Unasema tulikwambia kanunue hiki na hiki na hiki na hiki. Aha. Anaenda kununua vitu tofauti kabisa. Alafu anauliza, hivi ulisemaje tena? Unajua mimi nimenunua hivi. Zaidi ya miaka 12. Ni hatari sana. Bwana asifiwe. Ninaongea na watu mlioko hapa, nazungumza mambo ambayo watoto wetu wanayafanya. Na ngoja nikwambie, wala watoto msijisikie tu vibaya. Haya matatizo hayatokani tu na nyinyi wenyewe. Matatizo mengine yanatokana na sisi wazazi. Haleluya. Kuna mahali niliwahi kuzungumza nikasema, miaka ya nyuma mimi nimekulia Tukuyu kule. Kuna sumu ilikuwa inaitwa Kanadrini, sijajua kama ilikuwa ni jina la Kiswahili au ilikuwa ni nini, ya kupiga kwenye kahawa. Ukimpiga mkwara mzazi, mimi najiua, anasema iko juu ya kabati, si ndio? Nikirudi kutoka shamba nisifanye nini? Nisikukute. Mlikunywa? Na wauliza mlikunywa? Matokeo yake unajua ilikuwaje Mwatonoko? Unaanza kufikiria hivi mzee akirudi akakuta sijafa itakuwaje? Inabidi uende kulima, unaenda kulima shamba tofauti na unavyolimaga kila siku ili tu mpatane. Na wazazi wale zamani walikuwa hawana mambo mengi. Wakikuta upo na umelima wanajua umeshatubu. Bwana asifiwe. Leo hakuna asema mimi nakunywa sumu. Mchungaji atapigiwa simu, mzee wa kanisa atapigiwa simu, bibi yake atapigiwa simu. Yaani Junior amesema Junior, Junior, jamani Junior, Junior sijui roho gani namfuatilia jamani Junior, mtoto anakucheki tu, leo nimemrusha roho baba. Leo nimemrusha roho kweli kweli. Kesho ataacha kusema nitakunywa sumu. Ataacha? Haleluya. Haleluya. Nimetumia muda mwingi sasa, ngoja nimalizie kwanza. Ukiona mtoto wa miaka 12, sio tu kumwamsha kwenda shule, umwandae. Usipomwandaa anaenda kukudhalilisha shule. Unajua hilo bomu linakuja hilo. Yaani mtoto kabisa anasema, sasa mimi si kuniandaa. Yaani wewe umwandae mume wako, umwandae na nani?
Na kwa bahati mbaya sasa hivi wanaoandaliwa ni watoto, sijui rafiki yangu wetu, wanawake zetu wanatuandaa kweli? Niandae watoto nikuandae na wewe. Haya maneno ni ya kawaida sana kwa wanandoa, si ndio? Yaani wamama wanaona ni haki sana kuandaa nini? Watoto. Ndio maana watu wakienda huko wanakoandaliwa huwa hawarudi huku ambako hawaandaliwi, si ndio? Mimi nashukuru wamama mmecheka, si ndio? Maana yake mnafurahia, si ndio? Yaani kabisa hizi sentensi ni za kawaida sana kwa wanandoa. Yaani niandae watoto wako nikuandae na wewe. Oh. Okay. Ukiona mtoto wako na zaidi ya miaka 12 unamwandaa kwenda shule, bomu la familia. Na kama uko hapa mtoto na miaka 12 na kuendelea, unaandaliwa kwenda shule. Yaani wanakuandaa wazazi mpaka wakuangalie ndio waseme nenda. Una matatizo kabisa. Una matatizo my brother. Umeelewa? Yaani uninunie, ukweli ndio huo. Yaani ukiamka asubuhi unaanza kumuuliza mama yako, shati yangu ya shule, wewe ndio utaira. Kwa sababu anayesoma sio mama. Haleluya kwa Bwana. Unayesoma ni wewe. Unamuulizaje mwingine habari za ma uniform yako? Kiatu. Gonga hapa jamaa. Maana naona kama ushirikiano unapungua. Sasa mimi nikukamata unamuuliza uniform baba yako au mama yako. Na umepata kipaimara. Sitapigwa kwa hilo. Sema amina. Sema amina ndugu. Haleluya. Haleluya. Ndio maana Mithali nasema mlee mtoto katika njia. Kwa nini? Hata iacha hata atakapokuwa. Ndio. Wazazi wetu sio walitulea hivyo, sio kwamba walikuwa wanatutesa, walikuwa wanatuandaa. Maisha ni magumu. Sisi tunawadanganya watoto wetu, tunataka kuwaonyesha kama maisha ni rahisi, wakati ulimwengu wao maisha ni magumu kuliko haya tunayoishi sasa. Kwani tunawadanganya watoto? Eh? Leo weekend hii una dada wa kazi pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Dada wa kazi leo aangalie tamthilia, marudio yote aangalie. Leo hii kusaga juisi vitoto vyako, kufua watoto wako, kupika vitoto vyako. Yaani leo, yani angalia kweli kama una watoto au una masanamu. Leo pima. Sio dada. Dada. Dada, dada naye ni mtoto wa watu dada. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengine wanasema, unajua tunamlipa. Unisikilize. Biblia Kiswahili wanasema hujafa hujafanya nini? Wewe unaijua kesho yako? Unajua watoto wako wataishia wapi? Acha maisha ya kishamba. Maana mna maisha ya ushamba ushamba tu. Umetoka kwenu Iringa unajifanya wa Dar es Salaam kweli kweli, umetoka kwenu Mbozi Siwiti, Mbozi tu kule. Leo Mungu amekubariki unalea watoto kama vile bilionea, wakati huna kitu. Ukiondoka ghafla, nani atapokea watoto wako? Nani? Kuna mtu anatoka masikini hapa? Mlee mtoto katika njia ipasayo. Mungu kukubariki sio unaharibu watoto, lea. Sio dada. Dada, unajua kama naye anathaminiwa kwao kama mtoto wako, au unafikiri ni maroboti? Leo ikapime Jumamosi na Jumapili kupima na matoto au na maroboti hapa nyumbani. Yaani ndio kupima. Saga juisi wewe. Kuna mtoto mmoja wamenunua nyama, bandika, akachukua hivyo hivyo kaka kwenye chungu. Inaanza kutuna namna hii, ikapasua chungu, akaongea kwa Kinyakyusa. Nibaruriendeko. Unaona maneno hayo? Yaani anashangaa nyama imefanya nini? Imepasuka. Yaani sisi tunamshangaa yeye. Na yeye anashangaa chungu kimepasuliwa na nyama. Wakati tatizo hiyo kasababisha mwenyewe, hajakata. Kabandika hivyo hivyo ilivyo.
Nimemaliza mimi